Kama utashindwa kumuua yule kijana, basi maisha yako yapo hatarini. Liweke hilo akilini mwako. Hakikisha yule kijana unamtoa sadaka, unamuua.
Leo nimekula nimeshiba. Nimekuja kuchukua kazi.
Unakula umeshiba. Wewe si ulikuja hapo ulikuwa unalialia, oh, nina njaa, si nini nisaidie 2000 nikale. Haya, hiyo hela kula umetoa wapi?
Ah, kuna mdada nishaye kumsaidia hivi kuna siku alikuwa anaumwa mguu. Sasa yule mdada ndo kanisaidia mimi chakula. Alikuta nimedondoka chini ndo kanisaidia. Kwa hiyo nikafurahi sana. Nikasema bora nije kwako mali nipe kazi. Kwa sababu kabla ya kazi ni shida sana. Nipe kazi mali nipate chochote kitu cha kutumia.
Hiyo sasa ndo akili. Ukiwa kama mtoto wa kiume unatakiwa ujitambue kiivo. Yaani wewe pambana unavyoweza, pambana unavyojua ya kwamba utapata wapi chakula, utapata wapi kitu chochote ambacho kinaweza kukusaidia. Okay, anyway, sio mbaya. Mimi sihitaji kujua kwamba umetoa wapi pesa ya kula, umetoa wapi sijui nini, umeshiba, umekula kwa nani, hilo utajua wewe, maana hilo ni jukumu lako kushibisha tumbo lako. Anyway, kazi yangu bado iko pale pale. Kama umeshashiba na uko vizuri, uko tayari kwenda kuendelea na kazi, ili mradi upate hiyo pesa ikidhi mahitaji yako ambayo unataka wewe. Yote tisa kumi, inatakiwa ukumbuke ya kwamba sasa hivi mshahara wangu umepungua. Kipindi cha nyuma ilikuwa ukibeba viroba 60 naweza nikugea 20,000, lakini kwa sasa hivi kulingana na uchumi mshahara umeshuka kidogo. Kwa hiyo kama ukabeba hiyo viroba 50 au 60 nitakugea 5,000.
Nataka nimuue yule kijana, alafu mimi namuonea huruma, na hata ukiangalia ni kweli kijana wa watu anatia huruma sana, na maneno ambayo ameongea yule mdada ni ya kweli, lakini yule dada atakuwa ni nani? Mbona simjui na sijawahi kumuona katika macho yangu? Ni mgeni au ndo kama alivyosema mkuu kwamba watu wengine nitawajua baada ya kumaliza kazi yangu? Hapana bana, hiyo haiwezekani. Eti awe kundi letu yule? Kwa sababu watu aliowasema mkuu ni watu ambao hawataki yule kijana awe hai, wanataka nimmalize kabisa. Sasa iweje huyu amtetee? Yaani hata sielewi, sijui kabisa nitafanyaje. Hadi kichwa changu naanza kusikia kinauma kwa kweli. Lakini hapana, mimi siwezi kumuua yule kijana, sitoweza kabisa. Nitajaribu kufanya juu chini nimsaidie, siwezi kumuua, sina moyo huo mimi. Toa sadaka.